Mfumo wote mpaka pale, hata waseme serikali waifuatilie, ule mfumo wa pale umenyooka, na baadhi ya watendaji pale huwa wanajua, ila watendaji kinaowakwamisha wanachuja kuja pale huwa wanaogopaga macho ya wananchi, si ndio waliowachagua? Kwa lakini bosi wetu anaweza kapita kwenye ofisi zao anaandikisha na wanasaini kila kitu, lakini sasa kuonekana kwenye eneo la tukio linakuwaga ni kimbembe. Sasa si wataonekana na wananchi. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo, lakini sisi huwa zinatubeba zile document. Ukipitia zile document zetu zile ndio zinakuwaga ziko full. Zimenyooka. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walikuja pale kwenye ile sitofahamu pale. Kuna jamaa alikuja. Baada ya kuja akampigia fulani, nikamwambia namba mtendaji, akampigia mjumbe. Kuwapigia wengine wakasema hizo taarifa sisi tunazo, lakini tulikuwa tuko ofisini sisi na ubize. Si unajua tena ndo wanaongea hivyo. Hivyo. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo. Kiongozi.
Kamanda, umepata majeraha lakini pia umepoteza baadhi ya vitu vyako, simu yako, lakini baadhi ya kiasi cha pesa ambacho umeniambia pia umekipoteza. Kuna namna sasa unaenda kuchukua hatua kwa hao vijana au kuna namna tu pia unataka tu ni mambo ya kibinadamu unataka tu yaishi au utataka ulipwe vile vitu vyako ambavyo vimepotea?
Mimi bwana sababu ni kamanda niliyonyooka. Na kuna kauli nadhani nilipokuwa nanioji mwandishi wa habari nilitamka nisema hivi: jiulizeni, tumetoka barabarani kule tumepita nyumba ngapi? Sawa.
Nyumba za hiyo tisa.
Mpaka tukaja tukavamia nyumba ya huyu. Hamjui kwamba kuna shida? Huyu kweli alikopea mkopo na ameshindwa kulipa, benki imempa muda, sawa, ameshindwa kulipa mpaka ikaamua benki kufanyaje, kupiga mnada nyumba kuiuza, na mtu aliyonunua kanunua kihalali kwa sababu anaandikishwa na badilishwa jina la kwanza linaletwa jina jipya la huyu aliyonunua. Kwa hiyo mimi ya kwangu bana ya kusema kwamba mimi bwana mimi nadili na bosi wangu. Angekuwa anijui bosi wangu mimi angenikataa. Mimi nadili na bosi wangu, tadili labda na ule mama ambao ni mwenye nyumba mpya. Lakini mimi kiukweli bosi wangu amenitoa hofu. Na bosi wangu mimi uzuri ni mbishi, sio kinyonge. Ni mbishi, ameniambia kwamba mimi wale nakamata mmoja baada ya mmoja, nitatumia gharama zote. Yaani nimeongea naye na message ninayo kanitumia, nitatumia gharama zozote zile ili mradi niwapate.
Kamata mmoja mmoja
Kwa hiyo mimi nikimpata yule mwenye nyumba ndiye atajua katoa wapi wale wauni.
wale wa
Kwa hiyo ina maana atakapokamatwa, akikamatwa wale au yule dogo ambaye yuko kituoni pale yule ndiye atataja wengine. Kwa hiyo mimi zaidi kama wataniita pale, japo jana nimetoka kituoni hapa hapa, kama wataniita mimi ndo naorodhesha tu vitu vyangu labda na gharama nilizotumia mimi matibabu, lakini ni mikwaruzo tu. Lakini kama ningewaruhusu wanivae wale mwilini, hapo mimi ndio ningekuwa tena sipo tena. Lakini nilipotoa silaha yangu kuambia nina mafunzo kuchezea kisu pale, na kama na mazoezi, bila mazoezi baba ningekuwa damage kubwa sana rafiki yangu.
na kamanda ukasema mazoezi, nilikuwa sina mazoezi.
Kwa hiyo ndo hivyo ndio kilichotokea. Kwa hiyo sasa ndo hivyo, lakini sasa hapa sasa hivi nilikuwa umeniwahi, nilikuwa namtumia Arabi bosi wangu ili afanye kufuatilia kule. Kwa nadhani kama mimi wakinihitaji kule mimi ndaenda, haina shida. Hivyo kwa sababu kazi imenyoka. Ingekuwa kiuniuni mimi hata akiniita kule siendi, mimi kule naenda kwa sababu niko huru. Ndio hivyo mwandishi.
Kazi ya mabodi tunasikia siku hizi utaambiwa, kazi ya mabodi siku hizi imevamiwa bwana. Utakuta bodi anaenda tu kufanya kazi kwa mtu kwa 20,000, 15,000 anabebwa bebwa tu.
Nashukuru.
Unawaambia nini sasa wale mabodi ambao wanaifanya hii kazi kama ni
Nashukuru mwandishi wa habari, mimi nilijifunzaga kitu kimoja. Kuna kazi inaitwa kijibwa. Yaani ile kijibwa mnaweza mkaenda hapa saa 8 usiku kama iliyotokea ile ya kule. Ile siku inaitwa Kibaha ile. Ile waliuawa mabouncer watatu. Ile japo muhusika yeye amesimamia ile kazi, huyo dalali sasa. Yeye anaweza labda kwa mawazo yake akaichukulia kwamba tukienda kufanya kazi usiku kwa sababu watu napo walikuwa wamelala au watu hivyo tutafanya kwa huru. Ile ni mbaya sana. Mimi nawashauri mabodi, japo mwenyewe ni bodi. Misukosuko japo imetukuta na wengine wanauawa na nini. Mimi bwana kiujumla yoyote, japo Sajo mimi ni maarufu, yoyote akiniita mimi kufanya kazi, mimi lazima nimuulize imenyooka. Kama imenyooka, mimi nataka mnipe process zikoje, 1 2 3, huku mmepitia, huku mmepitia, huku mmepitia, kwa mjumbe si kwa nani. Ndio hizo kazi huwa anafanya. Ila sasa nazo unafanyaga sana kwa akili, huwa sikurupuki. Mabodi tupo wengi sana Dar es Salaam, kila mtu anajitafutia ugali, anaenda huku anaenda huku. Ila mimi bwana nasema kwenye harakati wanaume matatizo yapo na yanatukuta. Kama wenzangu waliopoteza maisha kule, hivyo nazo ilikuwa harakati kutafutia ugali wa watoto. Hata mimi kama kilichotokea kule, nayo ni harakati zetu za kazi. Kwa hiyo mimi cha kuongea zaidi tu bwana, ndugu mwandishi, Mabodi bwana wanyooke kwanza, hata mimi mwenyewe pia tunyooke, tuwe na msimamo.
mabodi wanyooke?
Yule muhusika ambaye anatupeleka eneo la tukio lazima tuwe na msimamo, tusiweke njaa, tuwe na msimamo, tumwite pembeni, tukae naye atuelekeze, bwana, huyu mjumbe, huyu mtendaji, defender aliwepo hapa. Tusiingize njaa tu, hizi njaa ndio zitakuja kutupoteza sisi. Tusiweke njaa mbele. Yaani lazima atuambie defender. Akishindwa kuleta defender, hiyo bora tuwe na msimamo tu. Kwa sababu defender ndio salama yetu sisi likiwa pale, hata wale hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo lakini mimi kwa meneja yangu mimi aliniambia huo mote kashapita, kazi imenyoka hivyo. Ila kwa mabodi na mabodi wenzangu mimi nawasihi kwamba lazima saizi tujizatiti, tuwe na msimamo hivyo. Tukigoma, kwani kazi ya siku moja itatuua njaa? Haiwezi kutuua njaa. Tuishazoea, harakati ni nyingi mjini hapa. Kwa hiyo mimi ninachosii tu saizi, tukiitiwa kazi ni bora defender liwe pembeni, hata defender mbili, mjumbe, mtendaji, sijui na nani, sijui katibu kata, wote wawepo. Hiyo nadhani itatusaidia. Ndio hivyo tu.
Sawa bwana, na swala la tizi bwana, maana sasa tizi pumzi ndio imekuokoa.
Baba mimi pumzi kwa kweli.
Sio tu kwa sababu una mwili kidali, kuzingatia.
Yani mimi brother, mimi mwili wangu uone hivi weight yangu mimi ninaopiga ni kubwa na si boost. Mimi weight yangu ninaopiga ni kubwa, si boost na chochote, ndio kinachonisaidia. Alafu mimi nimezoea kupiga tizi nikiwa nimefumba mdomo na pumulia pua. Kwa nini? Hata ukiwa unakimbia na kufundisha siku umeenda unakimbia huko, mnakimbia mko wawili, ukitaka kumshinda unaikimbia wewe, wewe usipumulie mdomo, pumulia pua. Kwa nini nasema mdomo unatoa pumzi kwa wakati mmoja, yote naisha. Pua mirija yake ni midogo, inatoa mdogo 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 mdogo. Kwa hiyo ndio ushujaa niliotumia mimi kule, huku naomba msaada, huku mimi napumulia pua tu, huku nikiomba msaada navumba mdomo napumulia pua. Kile ndio kilinisaidia sana mimi jana, hicho ndio kimenisaidia. Kwa hiyo japo mazoezi,
Kumbe siri jana kamanda kukoka ni kupumulia pua.
baba mimi nimepumulia pua na nimetaini sana, pumzi ndio ilinisaidia sana, na kile kisu nilichotoa kuwatishia kile, lakini wangenivaa wale, yangekuwa mengine bwana, kweli angekuwa mengine, angekuwa mengine.
Kweli Tumezungumza sana lakini sijakuuliza vizuri namna majeraha ambayo umeyapata ndugu. Ni kidole tu kina hapo usoni.
Ni hapa tuna hapa usoni tu kidogo, ni kidogo tu hapa, hapo unapoona ni hapa.
Hapo usoni sehemu tu kidogo sana tunaweza tukaiona.
Umeona? Kwa hapo ni nyuzi kama vitano. Kuna dogo alirusha chupa. Ilirushwa jiwe nikalikwepa lile jiwe. Sasa nakokwepea huko ndio ikaja chupa ndio ikanikwaruza. Lakini ni nyuzi kama tano tu, ila niko fresh. Kuna dawa tu nimepewa hapa hospitali na nimetibiwa hivyo. Kwa hiyo naendelea vizuri na mwili wangu uko safi, na mkwaruzo kidogo yule dogo ndio kuna panga lilikuja lilituma ndio hapa. Unaona hapa. Hapa sasa niliweka gadi. Baada ya kuweka gadi mimi ndio ikaja kaniparusa hapa. Ndio hivyo tu, lakini mwili wangu mimi uko safi kabisa. Niko timamu kabisa.
Oya. Hapa
Kwa hiyo ni harakati za kazi, kwa sababu uzuri mimi nafanya na watu wa benki ambao wamenyoka, wanakuwa wanakamilisha vigezo vyote, kwa hiyo inakuwa ndio maana tunaenda kufanya kazi. Lakini kuna hizo kazi misukosuko ipo. Misukosuko ipo. Kwa hiyo mimi jana ndio ilitokea hivyo kwa salasala nakabidhisha nyumba. Basi huku na huku tumemaliza, tumekabidhisha nyumba. Amadi, kwa sababu wale notice walipewa notice siku 14 walipewa.
wale wenye nyumba.
Wale wenye nyumba walipewa na notice ilibandikwa kabisa pale kwenye ukuta ulibandikwa. Tuna hapa siku 14, siku imepigwa mnada ndio ikabandikwa notice na kuambia kwamba tuna hapa siku 14. Siku 14 msipohama sisi tutahamisha kinguvu. Mwajibu inavyosema kwenye sheria inavyosema, kwanza bosi wangu jinsi alivyovigea baada ya kukamilisha vigezo vyote, sheria ndio inasema hivyo, kwa sababu alikuwa ameshapitia huko wilayani, si kwa mkuu wa mkoa, si wapi kote, ndio hivyo. Kwa hiyo pale tulipo sisi pale napo tulipofanya lile zoezi jana, tulikuwa tuna document full. Kwa hiyo
Mlikuwa na vibali vyote vinavyowaruhusu kuwatoa wale watu
sasa tukio la jana ni siku ambayo ilikuwa ya kuwatoa, ambayo baada ya kukamilisha hizo siku 14.
baada ya zile siku 14.
Kwa hiyo tukawa tumewatoa, tumetoa vitu vyao. Basi huku na huku amadi tumemaliza. Sasa makamanda wengine wakawa wameondoka. Sasa sisi tulikuwepo kwa ajili ya kutaka kuiangalia ile nyumba, sababu ni nyumba nyingi tunafanya hivyo na tumefanya nyumba nyingi hivyo.
Takuwa na document full, kwa tunakuwa tumvamii mtu, tunakuwa tumenyooka hivyo.
Eh, ndio.
Kwa sasa tumemaliza, sasa tupo pale, mwenzangu kamanda mwingine tulibaki wawili, ndio akawa ameshika zile document.
Mm.
Huku na huku sasa, kumbe mwenye nyumba akapigiwa simu. Unajua wakishakopa mikopo wameshindwa kulipa wanakuwa na hasira. Na nyumba ikishapigwa mnada. Na nyumba jana ilikuwa imeshapigwa mnada, ndio jana ilikuwa kumkabidhi huyo mtu. Basi Ahmad akaja huyo mwenye nyumba, kuja mwenye nyumba huku na huku, akanitolea kwanza panga. Kunitolea panga mimi kwa sababu hizi kazi ni mwenyeji na ni mzoefu. Sikupaniki sana, nikawa mpole. Ila nikafanya juu chini tu nikamnyang'anya lile panga nikalitupa sehemu. Basi huku na huku alivyoona vile watu kumbe kuna jirani yake si pale, nadhani ni mdogo mtu nadhani. Akaenda kuita vijana, vijana wakaja pale. Vijana kweli wamekuja, nachungulia bondeni kule naona kundi linakuja la vijana.
Na vijana ambao walikuwa kama 30.
Zaidi ya 30. Kama 30 wale vijana nadhani walienda kuchukuliwa tu huko, si unajua tena hivyo. Basi wamefika wale, mimi nikajaribu kuambia jamani, subirini kwanza. Nikamwambia nyie mnaingilia mada haiwahusu. Baadaye itawakosti. Kwa sababu hapa vigezo vyote tunavyo. Sawa. Takuja serikali kuja defender hapa, nyie mtakimbiana wote. Ninavyojua mimi, ninavyoelekeza msingizie kitu ambacho hakiwahusu. Na hizi kazi tumefanya muda mrefu na tunafanya kazi tunakamilisha vigezo vyote. Sawa, nyie mmeenda kuchukuliwa tu hivyo kwamba baba mtalipwa chochote, itawakosti baadaye.
Mm.
Huku na huku akawa hawaelewi. Sasa mimi nikaona da, hapa nifanyeje mimi kujisitiri mimi uhai wangu mimi. Mimi nilikuwa nimevaa yale mavazi yangu yale ya kazi yale ya kikamanda, nikaona hapa nifanyeje, nikachomoa kisu changu.
Kamanda.
Nikaambia jamani, mimi unaona ni wiki kisu, nina mafunzo ya kuchezea kisu. Nyie kwa sababu mmeletwa, damu nyingi itamwagika hapa.
Damu itamwagika.
Itamwagika damu kweli, kwa sababu mimi mafunzo ya kuchezea kisu nayo. Naombeni sana, kaeni mbali. Kama mmekuja na hasira zenu, mtanipiga mawe, lakini mkisema mnisogelee, itakula kwenu.
Itakula kwenu.
Yaani nikamwambia vijana, nikamwambia hivyo hivyo itakula kwenu. Basi kama vipi mnaona namna gani vipi? Mwiteni huyo mjumbe, kwa sababu mjumbe alikuwepo hapa. Mwiteni mjumbe aite defender lije hapa, wakae nioji mimi kama 1 2 3 au twende kituoni pale. Mimi ni kamanda niliyonyooka, niko sahihi na sijaja kihuni, ila kwa sababu tulikuwa tumemaliza zoezi, viongozi wangu wengine wameshaondoka, mimi nilibaki na mwenzangu kwa ajili ya kuangalia nyumba.
Na sijaja kihuni.
Hivyo. Kwa hiyo mimi naomba mniache. Huku na huku sina hili na hili, naona wanasogea. Sasa mimi nikaa kama nawatishia kile kisu changu, kwa sababu niko peke yangu. Sasa nikajiami kwa nje kwa staili hiyo. Nikatoa kile kisu changu kwa sababu nimewaambia mimi nina mafunzo, mnisogelee. Ile ndio distance ambayo ilinisaidia mimi mpaka saizi unanioji mwandishi wa habari naongea niko hivi. Lakini bila hivyo, kwa sababu vijana wanakuwaga tu wanakuja tu na hasira zao, wamevuta mabangi, hawajui kinachoendelea hivyo. Kwa hiyo huku na huku nikiwatishia kisu nasonga mbele, nikiwatishia kisu nasonga mbele. Lakini baadaye ikabidi nikajitupa sehemu hivi kwa kule nikavilingika kutokana na pumzi yangu na mazoezi nini. Kavilingika vilingika, nikaenda kwenye nyumba nikaomba msaada, ora wakiniona vile na mavazi vile wananikataa. Naenda tena nyumba ya pili tena, ora hivyo najitahidi, pumzi yangu tu ndio ilinisaidia, lakini bado wananifukuzia wale vijana. Nikisimama tena nikiona wamenikaribia na nawatishia kile changu, nakuwa kama nawafuata vile wanarudi. Kwa ile mimi ndio ilinisaidia sana. Huku zaidi ya nyumba mimi nimeomba msaada zaidi ya nyumba hata 17 zinafika.
Zinafika.
Wote wananikatalia. Nadhani ya 18 ile ya mwisho ndio nikakuta kuna wazee wamekaa, kumbe ndio ni nyumba, na wengine wamekaa wazee wastaarabu na nini. Mimi nikawaelekeza, mimi ni kamanda mwema, tulikuja kwa zoezi ya kumkabidhi mtu nyumba ambayo imeuzwa kwa mnada tarehe 1 2 3 1 2 3 hivyo.
Mnada.
Lakini vijana, yule mwenye nyumba amekuja pale katumia hasira, kaenda kawaita vijana mtaani tu. Kwa hiyo mimi naomba hapa wananifukuzia kwa sababu niko peke yangu. Mimi naomba msaada, nijistiri hapa, ipigwe tu simu kituoni, defender lije.
Polisi waje.
Basi huku na huku wale kweli wakaelewa, huku na huku. Basi nimekaa pale, wakaja vijana kama wote. Kwa hiyo ikabidi wale wazee wakawazuia wale vijana bana, huku na huku. Huku mimi bana, hapo ndio hivyo pumzi ilivyonisaidia. Ndio hiyo ndio kupona pona kwangu mimi.
Ungekuwa huna pumzi kamanda ungeisha.
Ningekuwa sina pumzi mimi ningeisha baba, kwa sababu walikuwa wengi afu mimi niko peke yangu. Yaani bila
Baadaye jeshi la polisi lilifika. Baada ya polisi kufika,
walifika baada ya polisi kufika. Mimi pale wakanifuata. Alikuja defender zaidi ya 4. Defender 4 wakaambia askari wa kutosha.
niliona askari wa kutosha.
Kwa wamekuja pale kutoa mimi kamanda pale, nikajielezea mimi naitwa fulani bin fulani, nafanya kazi na kampuni yangu 1 2 3 iko Goba barabara 4 huko, anaitwa JJ hivi na hivi hivi. Na nadili sana na watu wa benki, kwa hiyo mimi hii kazi sio mgeni.
Ehe, kwa hiyo mimi naomba msaada wenu, hawa vijana wameitwa tu huko na mwenye nyumba. Kwa hiyo yeye kwa sababu alikopea mkopo ameshindwa kulipa, hii nyumba ndio tulikuwa tunakabidhi. Oh, ndio hivyo basi haina shida. Twende basi, haina shida, tukakupe msaada wa PF3 na RB, ukate RB kwa sababu hilo ni shambulio, umevamiwa. Huku na huko katika vijana alivyoona vile wale wauni wote wakatembea akawa nakimbia wote. Akadakwa kijana mmoja hivi ana vidredi muni muni na kwa hiyo akadakwa akaingizwa kwenye defender. Hamadi nimeingia mimi nimekaa kwenye defender na vifaa vyangu vile. Ah, yule dogo akawa amekaa pembeni, yule dogo mtuhumiwa sasa. Akaambia wewe ndio tutaja wenzio. Nikamwambia huyu ndio alikuwepo katika hilo kundi. Akaambia ina shida, huyu tutamng'ang'ania. Basi Hamadi sijakaa sawa, akaja mwandishi wa habari. Alikuwa ananirekodi tuna simu. Basi kunirekodi rekodi pale mimi nikajielezea ilivyokuwa kishujaa kutokana na kazi yangu, nimejielezea hivyo huku na huku, ndio tukaishia hivyo. Basi tukaondoka pale na defender na ule dogo mtuhumiwa mpaka kituoni. Kufika kituoni pale mimi nikaandikiwa RB, nikapewa ni PF3 niende nikatibiwe fresh. Nikachukua zaga zangu pale, baadhi ya vitu vilikuwa na mavumbi vumbi nini, nikapukuta pukuta hivyo, na kutokana na harakati za wanaume sawa, hiyo inatokea hiyo inatokea changamoto.
Ni changamoto.
Na maana nadhani kuna moja ilitokeaga nayo kwa mkuu wa juu kule, nao tulikuwa nakabidhisha nyumba hivyo hivyo. Sasa ile nayo kuna mtandao nayo ilitembea sana, ila kutokana na harakati tu hivyo majanga yanatukuta, ni changamoto.
Ni changamoto.
Kwa hiyo ndio kilichotokea jana huko Salasala huko ya kiongozi.
Sawa, pole sana ndugu yangu.